Ndege mpya isiyo na rubani ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran iliyopewa jina la Gaza imefaulu majaribio ya kuruka na sasa inafanya kazi kikamilifu. Ndege hiyo kubwa ya kivita isiyo na rubani ambayo ilizinduliwa mwezi Mei mwaka jana ina mbawa zenye urefu wa mita 21 na uzito wa kupaa wa kilo 3100 na ina uwezo wa kubeba mzigo wa kilo 500 kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la habari la Tasnim. Droni Gaza ina uwezo wa kuruka angani kwa masaa 35 bila ya kusita. Vilevile inaweza kupaa hadi kwenye mwinuko wa takriban mita 10,668 sawa na futi 35,000 na ina kasi ya kukimbia kilomita 350 kwa saa. Mbali na majukumu yake ya kijeshi na kiulinzi, ndege hiyo isiyo na rubani Gaza pia inaweza kutekeleza operesheni za kufuatilia na kusimamia misitu, shughuli za uokoaji na kutoa msaada katika majanga ya kimaumbile kama vile wakati wa mafuriko na mitetemeko ya ardhi. Mwezi uliopita, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran, Sepah, lilizindua mojawapo ya droni zake mpya za kamikaze iliyopewa jina la Miraji 504 ambayo ni maalumu katika kushambulia ngome za ulinzi za maadui. Wataalamu wa kijeshi wa Iran katika miaka ya karibuni wamepata maendeleo makubwa katika kutengeneza na kuunda zana mbalimbali za kijeshi na hivyo kuvifanya vikosi vya jeshi vijitosheleze katika sekta hiyo. Viongozi wa Iran wanasisitiza mara kwa mara kwamba Jamhuri ya Kiislamu haitasita kuimarisha uwezo wake wa kiulinzi, wakitilia mkazo kwamba uwezo huo unakusudiwa kwa ajili ya ulinzi na kamwe si jambo la kuwekwa mezani kwa ajili ya mjadala au mazungumzo. Mmoja kati ya viongozi wa ngazi za juu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina, Hamas, amesema kwamba Baitul Muqaddas ndiyo mji mkuu wa milele wa Palestina na kusisitiza kwamba kinachoifanya Quds ibakie ni kuendelezwa mapambano mbele ya adui vamizi. Shirika la habari la Anadolu limemnukuu Osama Hamdan akiyasema hayo kwenye kongamano lililozungumzia matukio ya Palestina chini ya kivuli cha kutangazwa uhusiano wa kawaida na Israel kulikofanywa na baadhi ya nchi za Kiarabu. Kongamano hilo limefanyika mjini Rabat nchini Moroko. Amesisitiza kwamba Baitul Muqaddas kamwe haiwezi kuwa mji mkuu wa utawala wa Kizayuni na kwamba kila Mpalestina ataendelea kusimama kidete kuilinda Quds tukufu. Mji wa Quds ndio uliko msikiti wa Al-Aqsa ambao ndio kibla cha kwanza cha Waislamu kote duniani. Mji huo ni sehemu isiyotenganishika na ardhi ya Palestina na ni moja ya maeneo matatu matakatifu zaidi ya Waislamu ulimwenguni baada ya miji ya Maka na Madina. Osama Hamdani pia amesema mapambano makali yaliyotokea huko Quds katika siku za hivi karibuni ni ushahidi wa wazi kwamba Wapalestina kamwe hawawezi kuacha kuilinda Quds na kibla cha kwanza cha Waislamu. Mbali na mapambano hayo kuwa majibu kwa uvamizi wa Wazayuni katika msikiti wa Al-Aqsa, pia ni mwendelezo usiosita wa kuulinda msikiti huo. Amesema harakati hiyo ilipamba moto tangu rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alipouhamishia mjini Quds ubalozi wa Marekani uliokuwa Tel Aviv. Mwaka 2020, nchi za Muungano wa Falme za Kiarabu, Imarati, Bahrain, Moroko na Sudan zilitangaza uhusiano wa kawaida na utawala wa Kizayuni wa Israel. Kwa kujidhalilisha kwao hivyo kwa Wazayuni, nchi hizo nne za Kiarabu zilisaliti wazi wazi kadhia muhimu zaidi ya umma wa Kiislamu, yaani ukombozi wa ardhi tukufu ya Palestina. Mkuu wa shirika la ustawi wa kibiashara la Iran ametangaza kwamba usafirishaji nje bidhaa za Iran umepindukia dola bilioni 13 huku nchi za Afrika Kusini na Ghana zikiongoza kwa bara la Afrika. Alireza Peyman Pak ametangaza habari hiyo na kutoa ufafanuzi kwa kusema mwaka uliopita wa Kiirani wa 1400 Hijiria Shamsia, Tehran ilifanikiwa kusafirisha nje ya nchi bidhaa mbalimbali zenye thamani ya dola bilioni 13 kwa nchi za Afrika, Asia na bara la Ulaya.
Amesema usafirishaji wa bidhaa za Irani huko Indonesia umeongezeka kwa asilimia 70, katika nchi ya Kiafrika ya Ghana umeongezeka kwa asilimia 150 na asilimia 500 kwa Afrika Kusini. Miongoni mwa mikakati mikuu ya serikali ya Jamhuri ya Kiislamu Iran ni kupanua wigo wa usafirishaji nje bidhaa kwa nchi mbalimbali duniani. Hivi sasa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imejipanga vizuri kuongeza kiwango cha biashara zake na nchi yenye watu wengi zaidi duniani ya China, na imetabiriwa kwamba mabadilishano hayo ya kibiashara yatafikia dola bilioni 100 kwa mwaka. Katika sehemu nyingine ya matamshi yake, mkuu wa shirika la ustawi wa kibiashara la Iran amesema katika mwaka wa Kiirani wa 1400 Hijiria Shamsia, usafirishaji nje wa bidhaa zisizo za mafuta za Iran ulifikia dola bilioni 48, ambapo kwa mwaka huo iliingiza bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 53. Peyman Pak pia amegusia kuongezeka usafirishaji wa bidhaa za Iran kwa nchi jirani na kutoa ufafanuzi kwa kusema kiwango hicho kiliongezeka kwa asilimia 65 kwa bidhaa za Iran zilizopelekwa nchini Oman na asilimia 140 kwa bidhaa hizo zilizouzwa nchini Uturuki. Mnaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia inayowajieni moja kwa moja kutoka jijini Teheran. Shirika la ujasusi la shirikisho la Russia limetoa ufafanuzi kuhusu njama za magaidi wa kundi la Daesh za kufanya shambulizi la kigaidi nchini humo na jinsi Moscow ilivyofanikiwa kuzima njama hizo. Shirika hilo limetangaza habari hiyo na kuongeza kwamba wanachama kadhaa wa genge la kigaidi la Daesh wametiwa mbaroni katika jamhuri tofauti za shirikisho la Russia wakiwa wamepanga njama za kufanya mashambulizi ya kigaidi kwenye maeneo hayo. Katika taarifa yake, shirika hilo limesema miongoni mwa majaribio ya kigaidi yaliyozimwa ni lile lililopangwa kufanywa na magaidi wa Daesh katika jamhuri ya Karachay Cherkesi ya kaskazini mwa ukanda wa Kaukasia. Shirika hilo limeongeza kwamba raia watatu wa Russia huko Cherkesia, makao makuu ya jamhuri ya Karachay Cherkesia, wametiwa mbaroni kwa kushiriki katika njama hizo. Taarifa za shirika hilo la ujasusi la shirikisho la Russia imeongeza kwamba katika maficho ya magaidi hao kumepatikana vifaa mbalimbali vya kutengenezea mabomu, ramani za maeneo ya kufanyia ugaidi huo na mwongozo wa kwenye intaneti wa namna ya kuendesha mashambulio ya kigaidi. Kabla ya hapo pia maafisa usalama wa taifa wa shirikisho la Russia walikuwa wametangaza kwamba wamefanikiwa kuwatia mbaroni magaidi wanne wa kundi la Daesh katika jamhuri ya Ingushetia na kuvunja jaribio la kigaidi. Taarifa hiyo ilisema kwamba magaidi hao wanne raia wa Russia walikuwa wamepewa mafunzo ya kigaidi na wanachama wa Daesh kwa njia ya intaneti kwa shabaha ya kufanya vitendo vya kigaidi kama kuwashambulia askari na taasisi za kutekeleza sheria kwa kutumia milipuko na silaha mbalimbali. Na shirika la taifa la mafuta la Libya limetangaza kwamba limelazimika kufunga kisima kimoja cha mafuta kutokana na kuongezeka mizozo ya kisiasa ambayo inatishia kuirejesha nchi hiyo katika mzozo mwingine mkubwa wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Shirika hilo lenye makao yake katika maeneo mbalimbali ya Libya linalojulikana kama National Oil Corp limesema kwamba kundi moja la watu limeingia kwenye kisima cha mafuta cha Alfil kusini mwa Libya na kuathiri vibaya uzalishaji wa bidhaa hiyo. Taarifa ya shirika hilo haikusema watu hao ni akina nani wala haikueleza iwapo walikuwa na silaha au la. Hata hivyo, wakuu wa kikabila wa eneo hilo walisema siku ya Jumamosi iliyopita kwamba watakifunga kisima hicho. Wakuu hao walisambaza mkanda wa video wakitaka kufukuzwa kazi Mustafa Sanallah, mkuu wa shirika hilo la mafuta la Libya, kwa madai kwamba ameshindwa kusimamia ugawaji wa kiadilifu wa mafuta, kama ambavyo wamelalamikia pia utoaji wa kidhulma wa kodi katika maeneo mbalimbali ya Libya. Na huo, wapenzi wasikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za dunia kutoka Redio Teheran.
Naendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili, sauti ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Karibuni sasa kusikiliza uchambuzi wetu wa kisiasa wenye kichwa cha habari kinachosema kuendelea kamata kamata nchini Saudi Arabia, mapambano dhidi ya ufisadi katika kivuli cha kuungwa mkono Bin Salman. Katika kuendelea kutiwa mbaroni shakhsia na wapinzani wa serikali nchini Saudi Arabia, watawala wa nchi hiyo wamewatia nguvuni watuhumiwa kadhaa katika kesi 13 za jinai zinazowakabili. Muhammad bin Salman, mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia, miaka 5 ya karibuni amewatia nguvuni na kuwakandamiza jamaa wengi wa aila hiyo ya kifalme na wa serikali ya Saudia ili kujisafishia njia ya kushika hatamu za ufalme wa nchi hiyo baada ya baba yake. Shakhsia wengi ndani ya wizara ya mambo ya ndani, idara ya usalama, taasisi za utendaji, viongozi wa dini, wanaharakati wa taasisi za kiraia na vyombo vya mahakama ni kati ya wana mfalme waliotiwa nguvuni wa utawala wa Saudi Arabia chini ya uongozi wa mrithi wa kiti cha ufalme wa nchi hiyo Muhammad bin Salman, ambapo kilele cha kamata kamata hiyo kilikuwa mwezi Novemba mwaka 2017. Sababu kuu ya kutiwa nguvuni watu hao imetajwa kwamba ni kupambana na ufisadi, ikiwemo kupambana na fedha zisizo salama, vitendo vya rushwa, vitendo vya kughushi na ubadhirifu. Ufisadi umeongezeka pakubwa katika muundo wa utawala nchini Saudi Arabia. Swala hilo pia bila shaka linatokana na mfumo wa kisiasa wa Saudi Arabia ambao unaendeshwa kifamilia. Madaraka ya kuendesha nchi yanagawiwa watu katika ukoo wa Al Saud, huku wananchi wa kawaida wakiachwa bila ya kuwa na nafasi yoyote katika muundo wa madaraka ya nchi hiyo. Muundo kama huo bila shaka ni chanzo cha kuenea ufisadi. Katika uwanja huo, viongozi wa Saudi Arabia mwezi uliopita waliwatia nguvuni maafisa wa serikali 143 kutoka wizara sita zikiwemo wizara za ulinzi na mambo ya ndani, na watu 544 ni kati ya watuhumiwa waliochunguzwa mwezi Februari mwaka huu katika kesi hizo za ufisadi. Nukta nyingine ni kwamba vita dhidi ya ufisadi vinafuatiliwa pakubwa nchini Saudi Arabia tangu Muhammad bin Salmani akalie kiti cha kumrithi baba yake mwaka 2017. Katika uwanja huo, taasisi ya kudhibiti na kupambana na ufisadi ya Saudi Arabia hivi karibuni ilitangaza kwamba mwaka jana wa 2021 ilianza kutekeleza majukumu yake ya kupambana na ufisadi na tayari imeshasimamia kesi 34,825 na kuwachunguza watuhumiwa 7,648 wanaokabiliwa na kesi za masuala ya kiidara, jinai mbalimbali na ufisadi wa fedha. Vilevile, kupitia uchunguzi huo watuhumiwa 2460 wametiwa nguvuni huko Saudi Arabia ili kukamilisha kile kilichotajwa kuwa ni awamu ya kawaida, na kesi zao tayari zimefikishwa mahakamani. Hadi sasa mamia ya watu wakiwemo wana mfalme, maafisa wa polisi na maafisa wa taasisi za serikali wamehukumiwa kutumikia vifungo jela na kulipa faini. Suala jingine muhimu ni kwamba utawala wa Al Saud unatekeleza kamata kamata na kuwatia watu nguvuni bila ya kuwaeleza tuhuma zinazowakabili na katika mazingira yasiyo wazi. Hii ni katika hali ambayo kwa mujibu wa sheria mtuhumiwa anapaswa kuelezwa sababu ya kutiwa nguvuni pamoja na kuwa na uelewa sahihi wa mashtaka yanayomkabili. Kukuza propaganda kuhusu vita dhidi ya ufisadi katika vyombo vya habari vya Saudi Arabia ni fursa ambayo imekuwa akiitumia mrithi wa kiti cha ufalme wa nchi hiyo Muhammad bin Salman kwa maslahi yake binafsi. Mkakati huo wa bin Salman haumaanishi kutekelezwa mapambano ya kweli dhidi ya ufisadi, bali mrithi huyo wa kiti cha ufalme anaonekana kuwa na machaguo yake maalum katika mapambano hayo eti dhidi ya ufisadi. Hii ni kwa sababu Bin Salman anafanya kila awezalo kufanya mabadiliko na kuwafutilia mbali wale wote wanaoshikilia nyadhifa katika utawala wa nchi hiyo ambao hawamuungi mkono na wala si wahalifu.
Mfano wa wazi wa kamata kamata iliyofanywa katika miaka ya karibuni kwa mara kadhaa na viongozi wa utawala wa Al Saud kwa kuwatia nguvuni wapinzani wa nchi hiyo kwa kisingizio cha kupambana ni kuwatia mbaroni wapinzani wa serikali kwa kisingizio cha kupambana na ufisadi. Taasisi ya kupambana na ufisadi ya Saudia iko chini ya Muhammad bin Salman mwenyewe. Kwa msingi huo, hata kama vita dhidi ya ufisadi vinaungwa mkono na wananchi, lakini lengo halisi na la nyuma ya pazia la kutekelezwa hilo ni kwa ajili ya kuzidisha uungaji mkono wa wananchi wa Saudi Arabia kwa bin Salman ili aweze kukalia kiti cha ufalme wa nchi hiyo.